Ukiwa madhabahuni, vaa nguo za heshima zenye adabu. Na tunaposema vaa nguo za heshima, sio kwamba Mungu ukikaa nusu uchi ndo anayekutamani. Mungu hana shida.
What?
Mungu hata ungekuwa uchi yeye hana tatizo. Tatizo liko na sisi ambao tunaabudu wote.
Correct.
Ukituvalia nguo za uchi, unatutoa kwenye uwepo. Unatuondoa, tunaacha kuconcentrate na Mungu. Tunaanza kuangalia uumbaji wa Mungu huko hapa pembeni. Kwamba hey, Mungu ameumba. Hey.
Jesus.
Sasa sisi hatukuja kushangaa uumbaji wake, tulikuja kuja kumwabudu muumbaji. Sasa kuna watu kizungumza hivyo, hey, Mungu anaangalia roho, Mungu hashughuliki na ni sawa, Mungu anaangalia roho. Sasa sisi, sisi ambao hatuangalii hiyo roho yako, sisi hatuna ugomvi wewe na Mungu wako.
Oh my God.
Ndio maana chumbani kuna sometime tunavaa unaomba umevaa kanyasa. Uko chumbani baba, na Mungu anakusikia. Mungu asemi hey, hey, hey. Mungu hana shida. Umevaa kanyasa kako, hey baba, nakemea. Baba anasema sawa, kemea, vunja. Hana shida. Kwa kuna mambo mengine tuhurumie sisi.
Exactly.
Ukivaa nguo useme hii wataionaje? Mimi na Mungu hatuna shida, lakini wale naabudu nao. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wana vichwa vigumu, utafikiri maajenti shetani anawatuma waje watuvuruge. Kana koma kabisa. Hayawahusu.
Come again.
Mimi mambo yangu na Mungu hayawahusu. Ndio sisi yako na Mungu hayatuhusu. Lakini ukitujia hapa uchi unatusumbua sisi. Sisi ndio tunaopata tabu. Haya macho hayajafa.
This man.
Na miili yetu sio ni marehemu. Hapana, tuko hai.
My God.
Miili yetu ina sensi, inafanya kila kitu, ina operate, akili zetu ziko sawa. Ndio maana tunazaa watoto. Sisi ni wazima. Nimemkwaza mtu. Nimemkwaza mtu hapo. Angalia jirani yako. Ukiona amevaa vibaya vibaya, huyo ndio niliyemkwaza huyo.
Allah. Allah.
Lakini bahati nzuri kwamba hatarudia kuvaa hiyo nguo ya ovyo. Kuanzia sasa atatuvalia nguo za heshima. Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi.
Exactly.
Tunamwambia Mungu baba yetu, sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta watu hao tuishi nao. Maana watatupunguzia stress. Maana hawatatusumbua. Yaani ukikaa na mwanaume anayeabudu halisi hatakupa stress. Mama anayeabudu katika halisi, huyo mama hatakusumbua.
Ulisikia wapi?
Watoto ambao wanamwabudu baba kiuhalisia, wako katika roho na kweli, watakutengenezea ushuhuda. Ushuhuda wako utakuwa sawa. Watoto wataibeba ibada yako kwa mataifa kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Mkristo, ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa mwimbaji, ni mtoto wa nani. Wakati mwingine watoto wametuharibia shuhuda. Kwa tunamwambia Mungu, unasema waabudu halisi ndio unaowatafuta.
Yes.
Sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta hao.
Nice.
Lakini swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Mungu awatafute wakati watu wamejaa makanisani?
Nimetafuta Mgogo hadi nikampata. Ladies, tumerudi tena. Hawa watu wenye mnaenda kanisa mkiwa mumevaa miniskirt. Mimi nakwambia Mgogo amewafikia tena. Koza anasema wewe unaenda kanisani umevaa ka miniskirt kako vizuri. Hakuna mtu akona shida nako. Lakini sasa una confuse wachungaji. Mgogo anadai yeye ako hapo mbele anahubiri, wewe umevaa ka miniskirt. Sasa macho inapiga area, inapiga network area zingine noma sana. So in short, Mgogo anasema ukivaa miniskirt ama uvae nguo fupi na uende kanisani, una confuse mnenaji.
Unamfanya anaanza kufikiria mambo ingine yenye haifai. Eh? In short anasema Mungu hana shida na wewe kuvaa miniskirt, lakini anasema consider huyo pastor mwenye anahubiri, kwa sababu anasema hiyo kitu inamtupisha mbao completely. Na ndio mimi huambia kila siku, kanisani si mahali pa fashion show. Usiende huko na kanguo kako kafupi kenye hata we mwenyewe unashindwa kukaa.
Ukiishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye familia, nilitamani kusema unaishi na pepo.
Why you talk to me like that?
Ngoja hiyo niachane nayo. Lakini ukiishi na mtu ambaye yani haabudu Mungu alafu uko naye,
Can you go straight to the point?
Ai, nitaka kusema kwamba unaishi na shetani kabisa.
Is there anything wrong with your head?
Lakini ngoja hiyo nisiseme. Ukiishi na mtu ambaye ni hatari,
Useme haraka.
Najua.
kwa sababu mtu akikosa hofu ya Mungu ndani yake, upo kwenye danger zone.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Unakaa na nyoka wakati watu ukimgusa atakung'ata tu, maana hofu ya Mungu haimo ndani.
Exactly.
Ndio maana ni rahisi kupiga, ndio maana rahisi kuchiti, ndio maana rahisi kufanya vitu vya ajabu,
You should be ashamed of yourself.
ndio maana rahisi kufanya vitu ambavyo havistahili, na hana hofu, haogopi.
God forbid.
Ndio maana niliwaambia tunapohubiri habari za wokovu kwamba uishi maisha matakatifu, uabudu halisi, usifikirie tu kwamba tunakusaidia kwenda mbinguni.
Surely. Surely.
Ndugu, nimekuambia juzi, habari ya wewe kwenda mbinguni ni project ya Yesu, sio ya kwetu. Ni Yesu ndiye alisema naenda kuandalia makao, nitakuja kuwachukua. Sio sisi tutakao kupeleka. Hatuna gari, hatuna nauli. Hiyo ni project ya Yesu, na yeye ameshasema wazi, wasiozaliwa mara ya pili siji kuwachukua, nitawaacha hapa duniani, hawataenda. Hiyo ni project yake.
Akifunga siku amesema vizuri, roho yako na matendo yako ndio itakupeleka mbinguni. Anasema hakuna mahali Biblia imesema ati pasta atakupeleka mbinguni. Hiyo maneno amekataa. Anasema hata gari ya kwenda huko hawana, fare ya kwenda huko hawana. In fact, anaongeza hata hiyo area hawajui iko wapi. So kama wewe kila Sunday unaendanga kanisa umebeba kabibilia kako ati unaenda kanisa kila siku ati ndio uingie mbinguni, wewe unapanda chumvi. Askofu anasema vizuri, pastors hawapelekangi watu huko, ni wewe mwenyewe, wewe na roho yako na matendo yako na imani yako. So wewe unaweza kuanga hapo unacheka ati oh, Dawoh haendi kanisani, oh Dawoh, na kumbe wewe mwenye unaenda hata hakuna kitu unafanya. Unaweza pata mimi mwenye siendi, imani yangu inakuzidi. So askofu anasema wewe usitegemee ati pastare atakufikisha. Asema hiyo usahau. Anasema hata Musa mwenyewe hakufikisha Wanaisraeli the promised land. Sasa itakuwaje binadamu kama wewe akufikishe? Eh? So watu mwenendanga kanisa, na ndio hata Jemo anasemanga, Komanda anasemanga kama wewe roho yako na imani yako haimuamini Mwenyezi Mungu ama haiko katika ufalme ule wa mbinguni, wewe jua hata kama unaenda kanisani una waste time yako. So tuendelee hivyo hivyo na mjue na come up na next part, na the next episode ni ya hii matusi ya Uncle Sam na the United Opposition.